Ungenya wapi?
Nakwambia ningenya wapi mimi? Pale kwenye Ibra nasikia nataka kuondoka pale.
Shida ni nini?
Ningempata Ibra. Ah, Ibra naisa atatapika sana.
Ibra.
Ah, sasa Ibra hawezi kufanya familia.
Ibra kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo? Ngoja akiondoka.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibra hayupo aonekani.
Sasa Ibra si familia bwana.
Lakini mambo ya pale, ana kifamilia ana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale hadi umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema, "Hey, lebo vipi imechinjiwa nini?" Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Ah, kwanza ukiwa hata wale machawa wengine so wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa akapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo. Na anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui unaishije. Kwa hiyo ni ajali.
Kila jana.
Kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale hana watu.
Anaingia
Wote wanamuacha. Wote tu pale wanasikiliza tu wapate dili. Wapo kwa sababu wanaishi kwa brand yake, ila sio kwamba wanapata hela. Wanang'ang'ania tu kwa sababu ya ile brand. Wanaheshimika kupitia ile brand ya Harmonize.
ni Konde Gang.
Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela, mimi nakwambia mna nebaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka na hamna tena atakayemwacha mwenye msimamo.
Oh, Diamond je, kafia sana wale.
Hamna.
Oh, Diamond ndio swala hivi.
Hayuko vibaya, yani yuko vizuri. Akiamua kubeba na kubeba.
Wala anafeli wapi?
Ubaili yule. Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili.
Mbona mademu wanaonga?
Kwa mademu anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Taweza akafanya hata masifa, mko hapa wengi, demu kafika nje la nauli mpe 50,000. Afa anza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50,000 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia raha.
Ah, yani kama jamaa tunataka kwa 50,000.
Ehe, hapo ukimpa 50,000 atafurahi. Hebu nenda mpelekee 50,000 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya, anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima pagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu.
Mademu washikazi, mademu yenu kwenye project au mademu gani?
Yaani mademu tu mademu, yani demu yoyote, kwenda na demu. Demu yoyote. Demu leo utamkuta na huyu, kesho utamkuta na huyu.
Konde Gang. Hivi kipindi ambacho yuko na nani? Na Kajala. Alikuwa na date na mwana mwingine.
Anajiiba.
Sasa hivyo hawezi kulizungumzia Anjella.
Yes, nazungumzia.
Yaani ni maisha lakini alikopo anajiiba.
Ndio sana yenyewe.
Nilipokuwa nasikia na anajiiba. Sio mpaka mwisho wa siku, lakini yule alijikaza sana. Alipokuwa na Kajala alijikaza sana. Alikuwa endendi kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani kaja kuharibu tu kwa Sofia basi.
Naomba nani hotspot mara moja.
Kwani Sofia alishakuta hela?
Ah, wewe ndo kumwacha yule. Yaani yule nasikia Kajala si ndo alifumania, mimi kipindi hicho ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Story tu nazipata juu juu. Kwamba yule sijui alifumania sijui message, Kajala alijua.
Naomba hotspot.
Ila Sofia yeye alisha kuniambia kwamba nani? Amesha kunani? Atembee na yule jamaa lakini hataki.
Tena demu mwenyewe demu ndo aliharibu, kawaambia mashoga zake, Konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada ka loudspeaker. Mashoga zake wanasikia, ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake.
Ah, pigeni interview. Pigeni interview sasa mtumalizie eh? Wanataka interview nini? Malizia interview tuondoke.
Nipe na sababu.
Au kuplay ngoma yake akuimbie.
Wewe nipe internet.